Zanzibar. Baraza la Vijana Zanzibar leo lipo Tanga katika maadhimisho haya ya wiki ya vijana ili kuja kuwaonesha vijana wenzetu wa Tanzania bara nini Baraza la Vijana linafanya, faida za Baraza la Vijana na jinsi gani vijana wenzetu wa Tanzania bara wanaweza na wao sasa kujikusanya pamoja ili kuweza kupata sauti ya pamoja kuweza kusema mambo yote yanayohusu vijana. Baraza la Vijana Zanzibar limeanzishwa kwa sheria namba 16 ya mwaka 2013 iliyosainiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Ndani ya kanuni ya Baraza la Vijana, sheria ya Baraza la Vijana inaelezea mamlaka yaliyokuwa nayo Baraza la Vijana, uwezo na nguvu pamoja na kazi na nini Baraza la Vijana tarajiwa litoe kwa vijana wake. Kwa Baraza la Vijana Zanzibar linajiengeji na shughuli zote zinazohusu vijana isipokuwa swala la kisiasa. Baraza la Vijana haliko kisiasa.
Aidha, ameeleza kuwa vijana kupitia baraza hilo linaloongozwa na ngazi tatu ambazo kazi zao ni kukusanya maoni na kutoa maamuzi yanayotoka kwa vijana katika maeneo.
Vijana kupitia baraza lao la vijana, moja nadhani nianze na structure, ule muundo wa baraza la vijana. Baraza la vijana linaongozwa na ngazi tatu. Kuna ngazi ya shehia kwa kule kwetu Zanzibar, ambayo kwa huku tunasema ni kata, na mwenyekiti wa kata wa serikali ya mitaa kwa kule kwetu sheha ndiye anakuwa mlezi wa vijana katika ngazi hiyo. Na katika ngazi ya shehia tunakuwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na katibu. Lakini pia uongozi huo huo unapanda mpaka katika ngazi ya wilaya. Ngazi ya wilaya tunakuwa na mwenyekiti wa wilaya, makamu mwenyekiti wa wilaya pamoja na katibu wa wilaya, ambaye katibu anakuwa ni afisa vijana ambaye ni mwajiriwa wa serikali. Lakini pia tunakuwa na baraza la watendaji. Baraza la watendaji ni chombo ambacho kinawasaidia sasa viongozi hawa watatu wa juu kuweza kutoa maamuzi na kukusanya maoni ambayo vijana wanayatoa kwa ajili ya wilaya yao.
Kwa upande wake, mjumbe wa mkutano mkuu wilaya ya Mjini Ali Rajab kupitia Baraza la Vijana Zanzibar amewahamasisha vijana ambao wapo Tanzania bara kuitumia fursa ya Baraza la Vijana litakapofika kwa kujitokeza kwa wingi.
Napenda kutoa ufafanuzi kidogo au kutoa maelekezo kidogo kwa vijana wenzangu kuhamasisha ili kujiunga katika mabaraza ya vijana. Mimi nahamasisha sana vijana wenzangu ambao mpo Tanzania bara, ujio wa baraza la vijana litakapofika Tanzania bara, au siku mkisikia tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeunda mabaraza ya vijana kisheria, kwa hiyo nahamasisha tujitokeze kwa wingi, kwa sababu baraza la vijana lina fursa nyingi, lina mipango mingi, lina mambo mengi, kwa sababu serikali inapotengeneza kitu au inapotengeneza linki ya pamoja, kama vijana tuwe kitu kimoja, haijalishi wewe unatokea upande gani, wewe unatokea kulia au kushoto, ina maana sisi sote tuwe tuna sauti moja kama vijana kutetea zile sera na mipango ya serikali kupitia vijana. Sera ambayo itakuwa haiakisi vijana, sisi kama vijana kupitia mabaraza ya vijana tuwe tunaikataa au tuiambie serikali hii sera haiakisi vijana na utekelezaji wake utakuwa una changamoto. Kwa hiyo nawaasa au nawaambia vijana wenzangu wa Tanzania bara, ujue baraza la vijana kwanza tuupokee na tuwe nao kwa pamoja, kwa sababu jambo ambalo linatengenezwa na serikali linakuwa kwa manufaa ya watu wote na manufaa ya taifa. Au naendelea kuwaambia vijana wa Tanzania bara, ujio wa baraza la vijana wa Tanzania bara tuupokee kwa shangwe zote, maanake hii itakuwa ni platform ambayo itatukutanisha pamoja kama vijana wa Tanzania.
Baraza la Vijana Zanzibar ni miongoni mwa washiriki wa maonyesho ya wiki ya vijana yanayoendelea katika viwanja vya Tangamano jijini Tanga, ambayo lengo lao likiwa ni kuwaonyesha vijana wenzao wa Tanzania bara nini baraza hilo linafanya. Aisha Bakari, Tanga TV.